Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la wokovu. Kusudi la wokovu. Yako mambo mbalimbali ambayo tungeweza kuiangalia, ambayo tumekuwa tukiangalia, mambo ambayo naamini ni ya muhimu kabisa. Na kumbuka tu kwamba Mungu ametuokoa ili tuwe watu tunaoitwa kwa jina lake, watu ambao wanabeba sura na mfano ama mfano na sura ya Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile ambavyo Kristo naye anabeba mfano na sura ya Mungu Baba. Na kwa kufanya hivyo basi tunakuwa tumemletea Mungu utukufu katika kuenenda kwetu. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi nataka tupige hatua sasa tuendelee na somo letu. Lakini kabla hivyo nitoe shukrani za dhati kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini pia umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza na kukisikia. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Wewe ni nguzo yetu imara sana, wewe ni partner muhimu sana wa Roho Mtakatifu, sababu maombi yanarutubisha na kulainisha moyo wa mwanadamu, na sisi tunapanda neno. Kwa kupitia maombi yako unakuwa tayari umeshaandaa shamba. Hivyo tunapoleta neno na kulitupa katika mioyo ya watu, basi ili neno linapata kumea. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana kwa kuwa mtendakazi pamoja na Roho Mtakatifu. Na mwisho napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba umeamua kushiriki katika kuufunua utukufu wa Mungu na kusababisha watu waweze kuuonja wema wa Mungu kupitia habari njema ambayo tunaifundisha na kuihubiri kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Na kama hujafanya hivyo kuwa partner, ni kushauri uweze kufanya kuwa partner. Kama unataka kuwa partner, basi kila mara unapopata neno likakubariki, hebu mshukuru Mungu, na hiyo sadaka yako ya shukrani tutaitumia kuwafikia watu wengine na injili ya Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee. Nikumbushe kidogo kwamba jinsi somo ambalo tunakwenda nalo. Hebu turudi kule mwanzo kabisa katika mstari tulikuwa tumeusomea wiki iliyopita, alafu nitakumbusha mambo machache afu tutasonga mbele. Tuende kwenye Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili mlango wa pili na mstari ule wa 13 hadi wa 14. Anasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu. Ama amewachagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili mpate wokovu katika kutakaswa na Roho, katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Kweli nani? Kweli ni Kristo aliyowaitia ninyi kwa injili yetu. Kwa hiyo wametakaswa na Roho na kuiamini kweli, kweli ambao waliitiwa kupitia injili waliokuwa wakihubiri wakina Paulo, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili kuupata ama kuushiriki utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma mstari wa 14 kwenye Biblia Habari Njema anasema hivi, anasema Mungu aliwaitieni jambo hili kwa njia ya habari njema tuliyowahubirieni. Aliwaiteni mpate kupokea sehemu yenu katika utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Aliwaita mpate kupokea sehemu yenu katika utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna mambo ambayo tuliitiwa nikiwa ni swala la utukufu. Swala la utukufu limejitokeza tena na tena na tena na tena. Sasa Yako mambo mengi ya kuzungumza hapa, lakini tutapiga hatua tu. Kwa hiyo Nilikuonyesha kwamba tulienda tukaangalia kwamba sisi ni vyombo vya rehema kwa ajili ya kuonyesha au kudhihirisha utajiri wa utukufu wa Mungu. Hiyo ilikuwa ni kwenye Warumi 9 mstari wa 23 na 24. Lakini pia tukaona kwenye Isaya 43 mstari wa 7 anasema kwamba tumeitwa kwa ajili ya jina lake, tumeumbwa na kufanywa kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo tukaona pia sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu tupate kuenenda katika kazi njema, kazi ambazo aliziandaa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na Bwana Yesu akasema kwamba tunapodhihirisha nuru yetu, kwa kuwa sisi ni nuru, kwa kupitia kazi njema, basi inasababisha Mungu Baba anapata utukufu. Sasa kwa bahati mbaya, kanisa linadhana kwamba tumeokolewa ili tujichunge tusichafuke. Na tunadhania kwamba tusipofanya mambo mabaya, tusipokunywa pombe, tusipovuta sigara, tusipoenda kwa waganga wa kienyeji, tusipoiba, tusipofanya na mambo mengine machafu machafu mabaya, then inatufanya sisi tumletee Mungu utukufu. Si kweli. Kuna watu ambao sio Wakristo, tabia yao ni njema kuliko hata Wakristo, lakini maisha yao hayaleti utukufu. Sasa sisemi kwamba tabia njema ni kitu cha sio wajibu wa Mkristo, ni wajibu. Kumbuka haya matendo mema tunayozungumzia yalitakiwa yatiririke kutoka katika uhusiano wetu na Mungu. Ndio maana anasema enendeni katika roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Lakini kikubwa ambacho tuliitiwa ama tuliokolewa ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana kupitia sisi. Soma kwenye vitabu vya Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, uone mara ngapi watu walimtukuza Mungu kwa sababu ya yale ambayo waliyaona kupitia maisha ya Yesu Kristo. Na kwa kuwa yeye ni shina na sisi ni tawi, basi ilikuwa inatarajiwa kwamba na sisi tungeenenda vivyo hivyo kama alivyoenenda yeye, kwa sababu roho yule yule ambaye alikuwa ndani ya Kristo ndio roho huyo huyo ambaye tunaye. Okay, kama uamini, ngoja nikuonyeshe kitu hichi. Twende kwenye Petro wa kwanza. Nikuonyeshe kitu. Petro wa kwanza mlango wa 4. Petro wa kwanza mlango ule wa 4 na mstari ule wa ngapi? Mstari wa 14 nadhani. Anasema hivi: mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni baraka kwenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Anasema mkilaumiwa kwa sababu ya jina la Kristo, mkilaumiwa na kushutumiwa kwa sababu mnahubiri Injili, kwa sababu mnapeleka kweli ya Kristo, anasema hey, ni baraka kwenu. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa utukufu ambaye ni Roho wa Mungu anakaa juu yenu. Hey, come on. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Si unajua, ngoja tupige story kidogo. Kitu ambacho kinanipa ujasiri kufundisha na kuhubiri kweli ya Kristo ni kwa sababu moja, najua ndicho ambacho Mungu Baba alikifanya kupitia Kristo. Mbili, najua kwamba hayo ndio mapenzi ya Mungu Baba. Tatu, kwamba Kristo anaona faida ya matunda ya kazi yake pale watu wanapoamini na kupokea kile ambacho alikifanya. Lakini nne, najua hata watu wakinipinga, hata watu wakinitukana, hata watu wakinisema vibaya, guess what? Roho wa utukufu ambaye ni Roho wa Mungu anakaa juu yangu. Kwa lugha nyingine, utukufu na udhihirisho wa uwepo wa Mungu katika maisha yangu ndivyo unavyozidi kuongezeka. Ndio maana ninafundisha Injili kwa miaka mingi. Sijawahi kutafuta kufundisha niwe maarufu. Sijawahi kubadilisha kile ambacho nakisimamia ambacho ni kweli ya Kristo. Pamoja na kwamba saa nyingine watu wengi wanapata shida kunielewa kwa sababu wamefundishwa vibaya. Kwa hiyo wakikutana na kweli ya Kristo, kitu cha kwanza kinachotokea ni kwamba wanakereka. Wengine wanazima redio, wengine wanatoka kwenye grupu na kadhalika. Lakini tunasimama kwenye hii kweli. Kwa sababu gani? Tunajua tukikutana na changamoto, Roho wa utukufu ambaye ni Roho wa Mungu anakaa juu yetu. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni hii kwamba ndani mwako rafiki yuko Roho wa utukufu ambaye ni Roho wa Mungu, na juu yako yuko Roho wa utukufu ambaye ni Roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tumeitwa tuwe vyombo vya kudhihirisha Utajiri wa utukufu wa Mungu. Sisi ni vyombo vya rehema na kazi yetu ni kudhihirisha utajiri wa utukufu wa Mungu. Sasa kumbuka kwenye Waefeso 2 tukaona kwamba sisi ni watu wa nyumbani kwake Mungu. Sisi ni wenyeji wa mbinguni. Sisi sio wapitaji wala sisi sio wageni. Sasa nitarudi kwenye hicho kipengele wiki ijayo, lakini leo nataka nipite, tumalizie wiki hii, nipite kwenye engo moja. Kwa hiyo tukaona kwamba tunajengwa kuwa maskani ya Mungu na kwamba sisi ni mawe yaliyo hai. Sisi ni mawe yaliyo hai ambao tunajengwa kuwa maskani ya Mungu katika roho, ama tunajengwa kuwa nyumba ya Mungu katika roho. Tunajengwa kuwa nyumba ya Mungu katika roho. Sasa nikakuonyesha katika Agano la Kale, katika Kutoka 25. Nataka tuende tena kidogo pale. Kutoka 25, alafu tutasoma ule mstari wa 8, Ule mstari wa 8 na mstari ule wa 8 anasema hivi. Anasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Umeona hiyo kitu? Nao wanifanyie mahali patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Mstari wa 9, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya. Kwa hiyo tunaona Mungu aliwatoa Israeli Misri, akawaleta Kaanani, na hata kabla hawajafika Kaanani, wakiwa jangwani, Mungu anataka kukaa katikati ya watu wake. Sasa kumbuka kwenye Agano la Kale wale watu walikuwa hawajazaliwa mara ya pili. Walikuwa bado wana asili ya Adamu, asili ya dhambi, hawana asili ya haki, asili ya Kristo. Na kwa maana hiyo Mungu asingeweza kukaa ndani yao. Kwa hiyo alichotaka nini? Akasema tengenezeni hema ya kukutania. Akatoa maelekezo namna ambavyo ile hema inatakiwa iwe, na kwa sababu hiyo yeye akasema nitakuja kukaa katikati yenu. Inakupa picha gani rafiki? Picha tunayopata ni hii. Huyu Mungu tunaposoma habari zake katika kitabu cha Mwanzo, tunaona katika ule mlango wa 3 kwamba alikuwa na kawaida, actually kuanzia mlango wa 2, alikuwa na kawaida ya kuja kukutana na Adamu. Kwa mfano tunaambia wakati wa kupunga jioni. Kwa hiyo ilikuwa wakati wa jioni anakuja kumtembelea Adamu. Sasa angalia kitu hichi. Sio Adamu aliyekuwa anaenda mbinguni, ni Mungu ndiye aliyekuwa anatoka mbinguni ama anatoka katika ulimwengu wa roho na kuja kumtembelea katika damu na nyama. Sasa ilikuwa inafanyikaje sijui, usiniulize. Kutana na Mungu muulize. Mimi nakueleza kile ambacho neno linasema. Na kwa maana hiyo inaonekana imekuwa ni shauku ya Mungu kabla hata ya kuwekwa misingi ya ulimwengu wa yeye kuja kwa huyu mwanadamu na kufanya naye ushirika. Shauku ya Mungu haijawa mwanadamu aende kwake. Shauku ya Mungu imekuwa siku zote ni yeye kuja kwa mwanadamu. Ndio maana anamwambia Musa, mtanifanyia nini? Angalia ule mstari wa 8 tena. Anasema nao na wanifanyie patakatifu. Takatifu maana yake sehemu iliyotengwa, sehemu maalum, ili nipate kukaa kati yao. Ili nipate kukaa kati yao. Sasa tukienda mlango wa 29, mlango wa 29, story kama hii inaendelea kwa engo nyingine. Sasa kwa ajili ya kuokoa muda nitaanzia somewhere katikati, maana vitu vingine sasa inakuwa virefu. Nianzie mstari wa 40 ngapi? 43. Nianzie mstari wa 43. Anasema nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Sasa hapa alikuwa ameeleza utaratibu wa namna ya hiyo hema ambavyo itakuwa imetengenezwa kama tulivyoona kwenye mlango wa 25, lakini pia ameeleza jinsi ambavyo Haruni pamoja na watoto wake wanatakiwa wavae, jinsi ambavyo wanatakiwa waenende, lakini pia na jinsi ambavyo wanatakiwa wawekwe wakfu, na hilo hema linatakiwa liwekwe wakfu ili yeye aweze kuja. Hema ilikuwa ni sehemu ya kukutania. Kwa hiyo ndio huo mstari wa 43 sana anaanza. Kwa hiyo anasema hivi, nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanywa takatifu na utukufu wangu. Sasa hichi kitu ni kizuri mno rafiki. Anasema hivi, anasema utukufu wake utakapotokeza katika hiyo hema ya kukutania. Anasema hiyo hema ya kukutania itafanywa takatifu na huo utukufu.
Na kwa maana hiyo basi, kama mimi na wewe ni vyombo vya rehema kwa ajili ya kubeba na kudhihirisha utukufu wa Mungu, maana yake ni kwamba maadamu utukufu wa Mungu uko ndani yetu na uko juu yetu. Kumbuka nimekuambia roho wa utukufu ambaye ni roho wa Mungu yuko ndani mwako na yuko juu yako. Maadamu basi utukufu wa Mungu uko ndani yetu na uko juu yetu, maana yake ni kwamba tunatakaswa masaa 24. Si kuna watu nimeona wanaogopa kwenda kwenye kusanyiko la Bwana kwa sababu wamefanya mambo fulani fulani ambayo yako kinyume na mwenendo wa maisha ya Mkristo. Na kwa maana hiyo kwa kuwa wamekosea, wanaogopa kwenda kanisani. Na kinachofanya waogope kwenda kanisani wakati mwingine si sana zaidi kuhusu watu, lakini wanamwogopa huyu Mungu. Wanaogopa kwamba wakienda mbele za Mungu, huyu Mungu aliye mtakatifu anaweza akaniua. Angalia hapa. Wewe ni hema ya kukutania, wewe ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo tunapokutanika wote na kufanya ushirika mbele za Baba, utukufu wa Mungu unapoanza kudhihirika katikati yetu, guess what? Ule utukufu unatufanya tuwe watakatifu na tutakasa. Kwa lugha nyingine, unaenda ukiwa mchafu, ukitoka kwenye ibada unaenda ukiwa msafi. Okay, ngoja tuzungumze kitu kimoja hapa kidogo, tupige hatua. Angalia kitu hichi. Ngoja niseme sentence hii. Ni rahisi sana. Let's say tuna ndugu katika Kristo amerudi nyuma. Labda ameanza kunywa pombe. Na swala la pombe linamfanya anakuwa na tabia ambazo sizo. Sasa huyu ndugu kama ataamua kuendelea kuja katika kusanyiko la Bwana, na katika kusanyiko la Bwana ambalo ni maskani ya Mungu, tukawa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, maana yake ni kwamba utukufu wa Mungu utakuwa ukidhihirika katikati yetu. Na ule utukufu unavyodhihirika ndivyo ambavyo ile nguvu na ile kiu na ile shauku ya kwenda kwenye pombe itakavyokuwa ikiondoka. Na kwa maana huyu mtu akiwa ni mhudhuriaji mzuri, baada ya muda sio mrefu ile shauku na kiu ya kwenda baa na kukaa na washikaji inakuwa imeondoka. Lakini mtu huyo huyo atakapokuwa amekosea, amekunywa pombe, amefanya vurugu, amefanya aliyoyafanya, alafu akaamka, alafu akaogopa kwenda kanisani, akaacha kwenda kanisani, maana yake ni kwamba siku zinavyokwenda ndivyo anavyozidi kupotea. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo ndio maana huwa nawaambia watu, ukikosea usimkimbie Mungu, kimbilia kwa Mungu, kimbilia kwenye uwepo wa Mungu, ingia kwenye maombi. Unajua wengine hamjui tu, niwaeleze, mwingine ameshasikia historia yangu kidogo. Wakati huo nikiwa cha pombe, na tatizo la pombe, nilikuwa narudi wakati mwingine nimelewa chakari. Lakini unajua nilichokuwa nikifanya rafiki? Nilikuwa nakaa hapo sebuleni kwangu naanza kumlilia Bwana Yesu. Naambia Bwana Yesu, najua wewe peke yako ndio unaweza kunitoa katika hii hali. Kwa hiyo naanza kumwabudu katika hali hiyo hiyo ya ulevi. Guess what? Uwepo wa Mungu ulikuwa unajaa sebuleni. Sasa kwa walokole waliolokoleka watasema inawezekana alikuwa ni ibilisi. Guess what? Mimi Roho Mtakatifu alivyoingia ndani mwangu, amekaa ndani mwangu milele kama Bwana Yesu alivyosema. Kwa hiyo kati ya Bwana Yesu na wewe na dhehebu lenu, nachagua kumwamini Bwana Yesu. Kwa hiyo sikuwa namkimbia, nilikuwa nakimbilia kwake. Na siku ya siku akaniweka huru. Ameniweka huru kutoka kwenye tatizo la pombe mwaka 2008. Sijawahi kupata kiu, sijawahi kupata shauku ya kunywa pombe tena. Kwa nini? Kwa sababu mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Sasa wapendwa wengi hawajui hili. Kwa hiyo wanaacha kuhudhuria katika kusanyiko la Bwana pasipo kujua katika kusanyiko la Bwana kuna vitu vingi vinavyotokea. Huu utukufu unavyotakasa sio tu swala la tabia mbaya. Magonjwa pia hayatokani na Mungu. Kwa hiyo ni tatizo, yanatakiwa kutakaswa, kuondolewa, yanatakiwa kuondolewa. Angalia hapa anasema nami nitakutana na wana wa Israeli hapo, na hiyo hema itafanyika takatifu na utukufu wangu. Sasa kumbuka sisi ndio hema ya kukutania. Kwa hiyo ina maana tungekuwa tunakaa vizuri, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli tunapokusanyika, maana yake ni kwamba ule utukufu wake unapodhihirika katikati yetu, maana yake waliokuwa na magonjwa, magonjwa yanaondoka yenyewe. Waliokuwa na vifungo, vifungo vinaondoka wenyewe. Kama watu walikuwa wanasumbuliwa na umaskini, umaskini unaondoka wenyewe. Kama watu walikuwa na kawaida ya kushindwa na kukwama katika maisha, inaondoka wenyewe. Sasa ndio maana huwa nawaambia watu kwamba jamani, hebu anza kwa kufanya ushirika na Mungu nyumbani kwako, alafu ndo uje kanisani. Wengine kazi yao ni kumtegea tu kiongozi wao afanye ushirika na Mungu, alafu wao waje wadandie. Uvivu tunawasumbua. Tabasamu, najua nimekwambia ukweli. Lakini imagine kama tuna kanisa la watu 20, ama watu 30 ama watu 300 ama watu 1000, wote tukaamka labda siku ya Jumapili tukaanza kumfanyia Bwana ibada manyumbani kwetu, tukakaa mbele ya uwepo wake, tukaanza kumfanyia Bwana ibada manyumbani kwetu ile asubuhi, alafu ule utukufu ukawa umeanza kudhihirika ndani mwetu na juu yetu, alafu tukatoka tukaja tukakutana kanisani katika kusanyiko la Bwana, tukaendelea na utaratibu wa kumfanyia Bwana ibada. Unajua utukufu unakuwa mkubwa kiasi gani? Kumbuka ile kanuni, mmoja anafukuza 1000, wawili wanafukuza 10,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba amplifier, ile glory, utukufu unakuwa amplified katika kiwango ambacho huwezi kukielezea. Na hapo anasema ule utukufu unapokuwa umedhihirika sasa, utukufu unaleta utakaso, unawatenga watu na magonjwa, unawatenga watu na umaskini, unawatenga watu na vifungo vya shetani, unawatenga watu na matendo yasiyofaa, na kuwasababisha waweze kuenenda katika roho. Kwa hiyo unaweza ukaona faida ya kuhudhuria katika kusanyiko la Bwana. Na niseme kitu hichi, Ibilisi akitaka, okay, ngoja nigeuze hivi. Sijui wewe unayenisikiliza unajua kwa kiasi gani kuhusu wanyama wanaowinda, kwa mfano simba ama chui. Ngoja nimzungumzie simba kidogo. Simba kwanza wanavyowinda huwa wanawinda wakiwa kikundi, na wanapangiana jukumu, nani atakwenda kukimbia kwenye lile kundi na kukamata mnyama yule ama kumtenga yule mnyama. Sasa wakina simba wanawasilianaje tuiache, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba anapokaa anaangalia lile kundi, labda la swala, labda la pundamilia, labda la pofu, nyumbu na kadhalika. Anachokaa anaangalia kwanza mnyama ambaye anamtaka. Kwa hiyo anachagua target yake. Alafu akienda akawa anakimbia kuingia kwenye lile kundi, anakimbia kumtenga yule mnyama ambaye ni target yake atengane na kundi. Maana anajua huyu mnyama akishatengana na kundi, kitu cha kwanza inachosababisha, inamsababishia huyu mnyama kuingiwa na mkanganyiko kichwani. Kitu cha pili, anajua inamsababishia huyu mnyama, yes atafurukuta, lakini mwisho wa siku atakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu tukiwa wengi tunafukuzwa, unaweza kuona kwamba mwenzangu anaweza akamatwa, sio mimi. Lakini ukiwa mwenyewe unaona anakamatwa. Unaona hiyo tofauti? Kwa hiyo simba ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo ibilisi naye anafanya hivyo hivyo. Akitaka kumshughulikia mpendwa, kitu cha kwanza anamsababisha yule mpendwa asikusanyike katika kundi la Bwana. Jamaa anaanza kukaa nyumbani, haji kwenye kanisa tena. Labda alikuwa anakujaga Ijumaa ngapi, hiyo Jumapili, si Jumatano na Ijumaa na Alhamisi. Mnashangaa Alhamisi haji, alafu mnashangaa Jumatano haji tena. Baadaye Jumapili anaanza kuja moja, alafu anakaa Jumapili mbili nyumbani, anakaa hivyo. Baadaye jamaa anakaa nyumbani, ukimuuliza anasema siku hizi mimi naangalia kwenye mtandao, siku hizi mimi naangalia kwenye TV, siendi kanisani, nimekaa na tafakari, natulia kwanza mbele za Bwana, nasubiria Bwana aniambie. No, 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 wewe unamsikiliza ibilisi. Bwana hawezi kukuambia ukae nyumbani unatulia kufanya nini? Unless iwe ni kitu kikubwa ambao ni hizo cases ziko special. Unless kama amekuita kwenye kazi maalum. Lakini kama ni mshirika wa kawaida my friend, na hujaitwa kwenye kazi maalum, huyo ni adui anakudanganya. Kwa hiyo amekutenga na lile kundi. Akishakutenga na lile kundi, guess what? Sasa hivi ana uwezo wa kukushughulikia anavyotaka. Na siku zinavyokwenda, huyu ndugu asiposhtuka akarudi kwenye kundi, ndio unakuja kusikia hataki hata kusikia habari za Mungu. Ukienda ukimweleza habari za Yesu hataki kabisa, katu katu anachukia, hataki kusikiliza. Na ukiona hivyo jua sio huyo ndugu, jua ni pepo aliyoko ndani mwake ndio anakasirika. Kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza akamkataa Yesu. Hakuna mtu ambaye ameshaonja neno la uzima na nguvu za zamani zijazo alafu baadaye akageuka akamkataa Yesu na kumkataa Mungu. Hakuna. Huyo mtu maana yake ni kwamba amepagawa na mapepo. Umenisikia vizuri? Sasa wewe unanisikiliza, nikuulize, wewe mara ya mwisho kwenda katika kusanyiko la Bwana ni lini? Wewe mara ya mwisho kushiriki kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na akili zako zote katika kusanyiko la Bwana ni lini? Kama umepoa, kama umeacha, umerudi nyuma, nakwambia nina habari njema na wakati ni habari mbaya, kwamba wewe umepagawa na mapepo. Kwa rudi kwenye kusanyiko la Bwana. Anayekusababisha unajitenga kwenye kusanyiko la Bwana si Roho wa Mungu wala si Mungu, ni Ibilisi. Anayekuambia ukae nyumbani ujifunze tu kwa kuangalia TV na kuangalia YouTube, alafu usiende kwenye kusanyiko la Bwana, si Mungu, ni Ibilisi. Rudi.
Yes, angalia kwenye YouTube, angalia kwenye TV, lakini pia hakikisha una sehemu ambayo unakusanyika na watakatifu wengine. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kusanyiko la Bwana, utukufu wa Bwana unapodhihirika, utakaso una take place. Utakaso unachukua nafasi yake na watu wanabadilishwa, watu wanageuka, watu wanakuwa. Si, kuna tofauti kati ya corporate anointing, upako wa kwenye kusanyiko na upako wa mtu mmoja mmoja. Kuna tofauti kati ya utukufu wa kwenye kusanyiko na utukufu wa mtu mmoja mmoja. Wewe ni kuuliza, unafaidi upako upi? Upako wa kusanyiko na mtu mmoja mmoja, utukufu wa kusanyiko na mtu mmoja mmoja, ama unafaidi upako wa ibilisi nyumbani kwako? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.